Mpangaji nimempangisha tu miezi mitatu, miezi miwili tu anaondoka. Sasa hivi ni muda wa kufaidi hela yake, muda wa kuenjoy matunda yake, matunda ya yeye kufanya kazi. Sasa ananiletea notification kwamba kesho naondoka. Ai, tume mimi nitamtoa wapi mpangaji wa kunisave maisha yangu? Maana huyu ndo alikuwa bosi, mpangaji bosi. Ila safi, nitafanya fanya nitashi mwenyewe, watakuja tu. Yaani mpangaji anashindwa kujielewa kabisa, kunisaidia msaada wa kuishi nina kijengo changu kinyumba changu cha ulisi. Ana eti miezi miwili naondoka.
Mume wangu wewe, mbona unatembea hivyo? Shikamoo.
Marahaba, habari yenu?
Baba.
Karibuni.
Naulizia nyumba ya kupanga.
Oh, Mungu wewe. Nyumba mmepata, karibu. Nyumba umepata, vijana nyumba umepata. Vijana wangu nyumba umepata. Vijana niwaambie tu ukweli. Yaani
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
mnataka chumba, mnataka jiko, mnataka sebule au?
Chumba tu single.
Mimi nimetoka kulilia mpangaji sasa hivi kwamba kuna mpangaji kesho anaondoka. Amenipa notification ambazo yani zinatakiwa yani kwa ghafla ghafla sijazielewa zile notification. Sababu anasema naondoka. Sifa ya nyumba mnayotaka inataka mbona hiyo na nini na nini?
Eh?
Sifa ya nyumba mnataka wewe na nini na nini?
Sema.
Yaani mnataka nyumba iwe na nini na nini?
Iwe na choo humo humo.
Aha, safi. Hii chumba changu chumba kimoja kina choo, kina jiko, kina veranda ya kupikia. Chumba kichi kimoja. Ehe. Sasa
Sasa mwenye nyumba. Hii nyumba
kibanda. Nakuja.
unakuja.
Haya.
Nakuja.
Sio kama unarudi.
Narudi.
Sasa vipi? Nimependa.
Na mimi mwenyewe napenda.
Yeah.
Ujue nina utindikio wa ubongo.
Unaumwa au?
Sasa nani ngoja baba, mmeoana mmeolewa?
Huyu mume wangu.
Ah, mume wako. Safi.
Umeona umeolewa.
Okay, sign hapa. Sign.
Yaani na saini yani kitu ambacho sijakijua jamani.
Sign mama, sign huu.
Shilingi ngapi kwanza bei ya chumba?
Wewe wenyewe mnataka nyumba shilingi ngapi?
Kwani bei gani kwani?
Ndio mjue mnataka chumba shilingi ngapi. Nimetoka mimi kwanza Tanzania sasa hivi unapewa ofa mwenyewe. Unataka nyumba ya shilingi ngapi wewe mwenyewe mfuko wako, kwa sababu mnaishi kwa sababu ya maisha yenu. Mnataka nyumba ya shilingi ngapi, chumba cha shilingi ngapi?
Ongea basi bei wewe, sitaki natoa hela.
Hapo
Shilingi ngapi?
25.
25. Ah, safi. Nitapiga 20.
Eh?
20. Sign. 20, 20. Sign. Saini na wewe, saini hapa. Saini hapa, saini hapa, saini hapa. Saini hapa. Saini hapa.
Mume wangu saini.
Saini.
Hapa.
Wewe naye.
Saini. Saini, baba. Saini. Safi. Okay. Sasa kwa kusaini huku inatakiwa nyinyi kama nyinyi mjue masharti. Ah, pen. Unapokuwa umesaini mkataba wa kuishi kwa mtu, ina maana umekubaliana na kila kitu kwamba kitakachotokea humo ndani. Maana sasa sikiliza, kuna masharti ambayo yapo kwenye nyumba yangu. Maana nyumba sijajenga hivi hivi, nimejenga na sheria zangu. 50 50 nimejichanga changa mwenyewe. Nisikilize. Sharti la kwanza, mpangaji haruhusiwi kuwa mchawi au muangaji. Sharti la pili, mpangaji haruhusiwi kupika. Sharti la pili, mpangaji haruhusiwi kupika nyama wakati mwenye nyumba kapika maharage.
Ngoja kwanza. Sijaelewa.
Yaani mpangaji haruhusiwi kupika nyama wakati mwenye nyumba kapika maharage.
Hiyo kali.
Safi, safi, safi.
Usha saini. Tuko pamoja?
Eh.
Sharti la tano. La tano la nne.
La nne.
La nne. Mpangaji haruhusiwi kuonja chumvi kabla mwenye nyumba hajaonja chumvi. Yesu!
Chakula cha nani?
Chakula cha mpangaji.
Eh?
Sharti la tano. Sharti la tano na la mwisho. Mke wa mpangaji anatakiwa kulala na baba mwenye nyumba Mpaka pale mama mwenye nyumba atakapokuwa amerejea kutoka safarini zake au kwenye safari yake, ndipo pale mke wa mpangaji atakaporudi kwa mume wake.
Safi safi.
Wewe, hivi unamuelewa wewe anachokiongea? Au unasema safi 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 safi? Nini sasa? Anamaanisha mimi eti nikawa nalala naye kila siku, nalala naye. Mimi siwezi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wakwako akisafiri.
Ndiyo.
Halafu
Mke wako atakuja kulala kwangu na maana atakuwa yani analikava nafasi ya mke wangu mimi. Maana haiwezekani wewe ulale na mke wako ndani wakati mwenye nyumba nimela shingo upande, mzungu aine hivi, mara pembeni huku ndiko au unasema?
Kwa mbona unataka kusema kwamba unataka kumla mke wangu?
Ah, sio kumla. Yaani pale atakapokuwa ameondoka mke wangu, mke wako atakuja kwangu mimi.
Ngoja sasa, ngoja sasa hapa. Haya vipi? Na kwako akisafiri?
Kwa kisafiri, sasa amesafiri tu.
Kwa hiyo Haya, ngoja kwanza.
Wewe unatakaje?
Na huyu hapa akiondoka
Akiondoka unatakaje?
Na mke wako vipi?
Ah, wewe unatakaje?
Ah, vipi kwanza na wako vipi?
Ah, wa kwangu sawa, akiondoka wa kwako sawa, wewe unatakaje?
Atakuja nini?
Nani?
Atakuja?
Mama mwenye nyumba? Aje kwa na wewe?
Ndio, sahihi.
Sahihi nini sasa?
Kati kwa kati.
Kati kwa kati.
Yaani bana tuondoke bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mke wangu, ngoja kwanza, ngoja.
Basi sipangishi.
Si kati kwa kati.
Ah, si nyumba haipo. Hamna nyumba hapa.
Nyumba si hapo. Ni malaya tu bana, tuondoke, malaya huyu.
Ngoja kwanza hapa. Wewe uondoke wapi? Si kati kwa kati.
Hamna kati kwa kati, hamna nyumba hapa.
Mke wangu.
Nimegaidi kupangisha nyumba.
Malaya wewe, muone.
Sio malaya, malaika. Na umeshtuka. Ningemtafuna huyu.